Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Inshallah tutaitumia Riyadhu Salihina kwa muda kutokana na maombi ya baadhi ya wenzetu waliotutaka tufanyie rekodi mlango unaozungumzia juu ya habari za haki ya mwanamke na haki ya mwanamume katika wale ambao ni wanandoa, na kuitumia Riyadhu Salihina katika siku hii ya Alhamisi ni kwa muda tu. Baadaye Riyadh atakaa pahala pake siku ya Jumatano, na siku ya Alhamisi inshallah karibuni hivi tutakuwa tukiitumia kwa kitabu Bulughul Marami ambayo tutaisomesha pamoja na sharha yake ya Tawdih al-Ahkami inshallah. Lakini kwa kutekeleza ombi hilo tutauzungumza mlango huu, na utakuwa ni mlango wa 34 tutakaoanza kwenye kitabu cha Riyadhu Salihina, babu alwasiyatu binnisai, mlango utakaotaja wasia kwa wanawake. Unakaa nambari 34 mlango huo katika kitabu cha Riyadhu Salihin, babu alwasiyatu binnisai. Na baadaye tukiuacha mlango huu ambao una hadithi kama 8 hivi alizokusanya al-Imam an-Nawawi rahimahullah, baadaye mlango utakaofuatia utakuwa ni haki za mume juu ya mwanamke. Katika huu mlango babu wasiyatu binnisai utakuwa zaidi unampa haki zake mwanamke ambazo ziko juu ya mwanamume. Kama kawaida kwenye Riyadhu Salihin, mwandikaji wake aliyekusanya hadithi al-Imam an-Nawawi rahimahullah ameufungua kila mlango kwa kuweka aya za Qur'ani ambazo ni munasaba na mlango huo, ili msomaji apate kuona kile kioo anachokiangalia kwenye aya za Qur'ani na hadithi zile zinakuja pale zinakwenda kwa mujibu wa aya za Qur'ani zile. Kwa hivyo na pia vile vile katika babu alwasiyatu bin nisa ameanza kwa aya za Qur'ani kama zifuatazo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waashiruhunna bil ma'ruf, na nyinyi wanaume wa Kiislamu changanyikeni nao wanawake kwa wema. Hii aya inapatikana katika Suratu Nisai, ile sura iliyopewa jina kwa ni sura ya wanawake, kwani humo katika sura hiyo Mwenyezi Mungu amezungumza sana haki za wanawake na mambo yanayowajibika kwa wanawake. Hukumu mbalimbali ameziweka katika sura hiyo. Na hii aya yenye maneno haya waashiruhunna bilma'rufi katika sura hiyo Nisai inapatikana aya nambari 19, ndio utaipata aya hiyo. Na neno hili waashiruhunna bilma'ruf, almuashara, neno muashara, almukhalata linakuja katika maana ya mchanganyiko. Kwa maana hiyo changanyikeni nao, msiwatenge hawa. Hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu kama mnavyojiona nyinyi. Kabla ya Uislamu Hizo siku za nyuma mwanamke alikuwa si lolote si chochote katika jamii ya binadamu. Alikuwa anaonekana kama kwamba si binadamu, hana haki yoyote ile. Ni Uislamu pekee yake ndo uliokuja kumkomboa mwanamke ukamtoa katika idhlali na pingu na kumweka pahala panapostahiki kuitwa yeye ni binadamu, akapewa haki zote. Katika jumla ya haki hizo ni haki ya kurithi. Ile haki hiyo ilikuwa hanayo mwanamke hiyo. Si mkutano wa Beijing ulioweza kumpatia mwanamke haki zake, bali Uislamu ndo pekee yake uliompatia mwanamke haki zake. Mataifa mengi na makabila mengi na mila nyingi za binadamu, mila zao ni kumtenga mwanamke katika jamii, ni kumuondoa katika utu na kumweka katika pahala duni kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na maneno kwenye Qur'ani, waashiruhunna, na changanyikeni nao wanawake, lakini mchanganyiko wenyewe bil maarufi, kwa wema, sio mchanganyike nao katika hali ambayo ya kusababisha kutokezea fujo ya maasi na maovu mbalimbali. Sio maana yake mchanganyiko huo. Mchanganyiko huu ni kwa wale wanandoa. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na wanaume wenye wake majumbani, ashiruhunna bil ma'rufi. Haina maana ya wanafunzi mashuleni kuchanganyika mchanganyiko huu ambao tunauona, sio huo. Asijakataka mtu kuitumia aya ya Qur'ani hii kwamba Qur'ani imesema ashiruhunna bil ma'rufi. Hii sio pahala pake. Ashiruhunna bil ma'rufi kwa maana vile vile kaeni nao kwa wema na muishi nao majumbani kwa wema. Almuashara bimaana almukhalata, ni maana ya kuchanganyika nao katika maisha bilma'rufi. Na almaruf imekusudiwa kullu khairin, kwa khairi zote. Changanyikeni nao katika kuwatekelezea khairi zote, kwa kuwa wao ni binadamu, wana njaa, wana vile vile wanashikwa na kiu kama nyinyi. Binadamu hao wanahitaji kuvaa ili watoke mbele za watu, na uvaaji wa mwanamke ni uvaaji rasmi ambao kuliko mwanamme. Ana sehemu nyingi sana mwanamke katika mwili wake hazitakiwi kuonekana na watu aliyokuwa ajnabi, si jamaa zake, si ndugu zake ambao wanaweza kumuoa, wanakuwa hawafai kuona sehemu chungu nzima au nyingi ya mwili wa mwanamke. Kwa hivyo hapa maana ya waashiruhunna bilma'rufi, maana yake ni kuchanganyika nao katika kuwafanya na kuwathamini kwamba wao ni binadamu, mchanganyiko ambao bilma'rufi, kwa mambo yaliyo mema. Ahadi hii aghlabu yake mara nyingi huwa anaipokea mwanamme wakati anafungishwa khutba ya ndoa, huwa anaambiwa suala la kukaa naye kwa wema, mtoto wa watu mwanamke, ashiruhunna bilma'ruf. Ilitokezea mpaka baadhi ya watu ambao ni kabila la Waarabu waliwadharau kiasi kikubwa wanawake, mpaka anapokuwa katika siku zake za miezi mwanamke wanamtenga kwa kumuona kwamba hafai tena kuishi katika jamii, ila anakuwa ni mtu wa kutengwa kwa siku zile mpaka atapotahirika akaingia katika siku za usafi. Hapo mwanamume anakuwa na haja naye. Lakini katika siku zake za miezi alizopona Mwenyezi Mungu, mwanamume alikuwa akimtenga mwanamke, hali naye pamoja, halali naye pamoja. Makazi yake yanakuwa ni jikoni au katika sehemu za bandani, mbali kabisa na watu, mpaka anapotahirika. Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke na kumuondolea pingu hizo. Mtume Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha mwanamke kuwa ni binadamu, akawaambia masahaba, isna'u kulla shay'in, hapana, msimtenge namna kama hiyo, fanyeni kila kitu kilichohusu na maisha ambayo ni halali kwa mtu na mkewe, ghaira nikahi, isipokuwa kitendo tu cha kuingilia msikifanye. Lakini mambo mengine mbalimbali, kula pamoja, kulala pamoja na mambo mengine mbalimbali, mengine kayabainisha Bibi Aisha. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, Mtume alikuwa mimi ananiamrisha nijitande na ninajitanda, basi huwa Mtume anastarehe nao mwili wangu, isipokuwa Kitendo tu cha ndoa hakifanyiki, lakini ananifanya kwa ni binadamu, na mimi ninakinai kwamba nimepata binadamu na najiona niko huru vile vile kwamba sasa niko katika nyumba ya kwangu mwenyewe, naishi na mume wangu. Kwa hiyo mwanamke alipata uhuru akakomboka hapo, lakini kabla ya hapo mwanamke alikuwa si lolote si chochote katika jamii, alikuwa amekoseshwa mpaka kurithi, bali yeye mwenyewe ndiye amekuwa ni bidhaa, kitu cha matumizi cha kurithiwa, kama tutavyoona kila tukiendelea katika milango hii. Waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao au changanyikeni nao wanawake kwa wema, yani kila khairi. Walmuradu huna, na madhumuni ya hapa pia, tayibu aqwalakum, maana kuchanganyike nao wanawake kwa wema, tengenezeni maneno yenu, muyasafishe, kinywa kitoe maneno mazuri kwa mtu na mkewe. Tayibu aqwalakum lahunna, tengenezeni maneno yenu kwa hao wanawake. Wahasinu af'alakum, na muvifanye vizuri vitendo vyenu vile vile, maneno na maneno na vitendo viende sawa sawa. Asiwe mtu anafanya vitendo vizuri kwa watu nje, lakini akiingia kwake nyumbani amekuwa ni mtu mwenye kuchukiza sana. Nyumba yake mara moja huharibika, na mwanamke akatamani yalaiti angepata kuolewa na mume mwingine, akatoka katika pingu zile za maisha. Maisha anakuwa hana raha nayo, na anaanza kufikiria vibaya, nyumba imeharibika, ndoa imeharibika, na limekosewa jambo kubwa sana, watu kuishi kwa mujibu wa Qur'ani ilivyowaambia wakae na wake zao majumbani. Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, aliye mbora wenu Waislamu ni yule mbora wenu kwa wake zake nyumbani. Wa ana khairukum li nisai, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu nyumbani, nimekuzidi nyote. Kwa hivyo ukitaka kujua ubora mbele ya Mwenyezi Mungu ni vipi mtu anaishi na mkewe, ndo anakuwa bora zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo walmuradu huna tayibu aqwalakum lahunna, tengenezeni maneno yenu kwa hao wanawake. Wahasinu af'alakum, na mufanye kuwa vizuri vitendo vyenu. Wa hayatikum, na ile namna yenu mnayotokezea kwao, appearance yenu mnaokwenda kwao, wawe wanawake wanajua kama huyu ninokaa naye ni binadamu. Wakati wa kufanya kazi imejulikana wazi kama sasa hivi yuko kazini, anavaa nguo kadha, mwili wake unakuwa namna kadha. Lakini akimaliza mtu shughuli za kidunia, karejea kwake kwa mkewe, mwanamke anatakiwa amuone mumewe ni kiumbe binadamu, anavutika naye kama anavyovutika mwanamume kwa mkewe, basi vile vile anatakiwa mwanamume amfanye mkewe awe anavutika naye vile vile. Kwa hivyo na ile sura atakayotokezea mwanamume kwa mkewe iwe ni sura ambayo ya kuonekana kuwa ni binadamu na mwanamke anavutika naye. Maahunna bihasbi qudratikum, na hayo mtayafanya kwa kiasi cha uwezo wenu. Kila anapojipata mtu anatakiwa akoge, avae vizuri, kama kuna manukato anaweza kuyapata baadhi ya wakati kwa mkewe ndani, anakuwa ni mtu mwenye kunukia vizuri. Hili ndo jambo ambalo lachanganyika katika maana ya waashiruhunna bilma'ruf, nachanganyikeni nao wanawake kwa wema. Katika pahala alipokombolewa mwanamke na kila uovu na ubaya, basi kwenye aya hii ikakombolewa sana alipoambiwa mwanamme kwamba lazima mchanganyike nao wanawake, mkae nao kwa wema. Aya ya kwanza iliyofunguliwa mlango huu, babul wasiyatu bin nisai, ni aya hiyo inayopatikana katika Suratun Nisai aya nambari 19, aya ya pili yake. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i, na wala wanaume nyinyi hamtaweza kabisa. Lan hii Kiarabu inafidisha kukanusha jambo kufanyika au kupatikana. Al-abadi, yani milele, haitawezekana kabisa. Na anaosema katakata haiwezekani ni mwenyewe muumbaji aliyewaumba wale binadamu, ndio anaosema maneno hayo.
Hakusema mtu mwingine kwamba ataambiwa kabahatisha, anajua nini. Anaosema hivi ni yule muumbaji aliyoumba wanaume na wanawake. Basi kwa tabia alizonazo mwanamme na tabia alizonazo mwanamke, Mwenyezi Mungu anakata maneno tu kwa kukata moja kwa moja. Anasemaje? Walan tastati'u, na kabisa kabisa hamtaweza, antaadilu, kufanya uadilifu, baina nisai, kati ya wanawake. Mathalan, mwanamme amemiliki zaidi ya mke mmoja, kuanzia wawili mpaka wanne, anaambiwa kabisa hili jambo hamtoweza. Antaadilu baina nisai, kufanya uadilifu kati ya wanawake. Ai lan tastati'u ayuha nasu. Na hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na watu, jamii ya binadamu wote, kwa namna alivyowaumba Mwenyezi Mungu anawajua binadamu, anawaambia kwamba hamtaweza enyi watu, antusau baina nisa, kulinganisha mkaweka sawasawa kati ya wanawake, min jamii alwujuhi, katika sura zote yani. Fa innahu, kwa hakika, wa in waqa'a alqismu assuwari, hata kama itatokezea ugawaji wa zamu katika sura inaonekana kwamba mtu kafanya uadilifu hapo, na itokezee hivyo lailatan wa laila, usiku na usiku, anakwenda sawa sawa zamu zake, bado aya imemwandama lan tastati'u an ta'dilu baina nisa. Hata kama mtu atafika pahala kama hapo, ameweka zamu kwa wakeze sawa sawa, akazitimiza, fala budda min wujudi atafawuti, na afanye zamu zake sawa sawa, hapana budi, lazima kwenye moyo wake mwanamme itatokezea tofauti baina ya mke mmoja na mke mwingine. Fala budda min wujudi atafawuti, hapana budi kutokezea tofauti fil mahabbati, katika jambo la kumpenda mmoja zaidi kuliko mwingine kwa sifa yoyote aliyonayo kumzidi mwingine, washahawa, na mpaka namna ya matamanio anayokuwa nayo kwa mke huyu tofauti na mke mwingine. Hilo jambo Mwenyezi Mungu analizungumza hivyo. Waljimai, na hata katika wakati wa tendo lenyewe la ndoa, lazima mwanamme atakuta ana tofauti kubwa kwenye moyo wake, na katika namna ya hisia anazozipata lazima itatokezea tofauti kwamba watu wamepitana, wako mbalimbali. Kama utakachokiona chakula vile vile, wali ni wali, lakini mapisi mbalimbali na mpikaji vile vile kampita mwenzie kwa kupika, namna ya viungo anavyovitia, namna ya upikaji, wametofautiana wapishi kwa kupika, na kila mpishi ana sifa zake, na utaona wanakodiwa kwa kusifiwa, huyu ndiyo barabara, na mwingine anaambiwa kidogo kapitwa au kazidi, na ilhali chakula ni kile kile, mchele ndio uliopikwa unaitwa wali ukatakuliwa, lakini tofauti kubwa sana baina ya mapishi yale, baina ya mpishi fulani na mwingine. Basi tabia hiyo iko vile vile kwa binadamu wote, wanaume wako tofauti na wanawake wako tofauti vile vile. Walan tastati'u an ta'dilu, na kabisa hamtoweza wanaume kufanya uadilifu baina nisai, kati ya wanawake. Walau harastum, hata kama mtajihimiza vipi, hilo jambo mtoliweza hilo, lakini hutoingia lawamani kwa sababu ya kwamba labda mmoja kachukua nafasi kwenye moyo wako kwamba labda anapendwa zaidi. Hata watoto wako uliowazaa mwenyewe hawatakuwa sawasawa katika nafsi ya binadamu. Yuko mtoto atamuathiri baba yake zaidi na atamuathiri mama yake zaidi. Kisichotakiwa kwa mzazi kwa mwanawe, asiwaonyeshe wale watoto wake wengine kwamba yeye kamili upande mmoja zaidi, wazi wazi asionyeshe, ili iwe ni siri yake moyoni. Na vile vile kwa yule ambaye ana wake zaidi ya mmoja, asionyeshe wazi wazi kwamba yeye kamili upande mmoja zaidi, ile ni siri yake mwenyewe, Mwenyezi Mungu amempa. Na nani anaoweka mapenzi katika moyo wa mja kumzidi mwingine? Hiyo kazi kwa hakika, mpaka Mtume wa Mungu ameambiwa, wewe Muhammadi, hata kama ungetoa vilivyomo katika ardhi vyote, usingeweza kuyavuta mapenzi ukaziunganisha nyoyo za watu zikakupenda kama hivi zinavyokupenda nyoyo za Waislamu. Zimefika pahala mpaka wako tayari watu kufa wao mwanzo kabla yako wewe.
Kilichofanyika ni nini? Ni kwamba waalafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu ndo aloziunganisha pamoja kati ya nyoyo zao binadamu. Kazi ya kuunganisha nyoyo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hawezi mganga mwenye kutumia nyota wala mpiga jiramli wala mwenye hivi, hawezi kabisa kuunganisha nyoyo akaweza kutia mapenzi baina mtu na mtu, hawezi, isipokuwa hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Waalafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake ameziunganisha nyoyo zao Waislamu. Wewe umekuja hapa Madina mgeni, hakuna anayekujua, lakini kila amri unaoitoa sasa hivi hapa watu wanaitii. Maana yake nini? Na nakwambia law anfakta ma fil ardi jami'an, hata kama ungetoa vilivyomo katika ardhi vyote ili uvute mapenzi ya watu yakupende, nakwambia ma alafta baina qulubihim, usingeweza wewe kuunganisha kati ya nyoyo zao. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo aliunganisha baina ya mtu na mtu. Na hili jambo kwa hakika hata kwa upande wa watoto uliowazaa na kwa upande wa wake mtu alionao, ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kazi ya kuweka mapenzi ya kumzidi mwingine kwenye moyo. Tabia na silka na dasturi huchangia tu, lakini imekuwa ni sababu, bali kazi hiyo kwa hakika Mwenyezi Mungu. Ndio maana akamwambia mja wake, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i. Kwa nini hamtaweza? Kwa sababu si kazi yenu, haiko katika uwezo wa binadamu. Utakachokiweza binadamu ndicho ambacho utalaumiwa kama ukifanya. Zamu zako ugawe sawa sawa, unapolisha chakula kizuri huku na vile vile siku nyingine pahala pengine ulishe vizuri vile vile. Isiwe chakula kizuri kinapelekwa upande mmoja tu na kwengine imekuwa ni kuondolewa njiani tu. Hapana, madhali uwezo upo, basi wale wanakula vizuri na hawa wanakula vizuri, yule kule anavalishwa vizuri na mwingine vile vile anavalishwa vizuri, yule kule anapewa maneno yenye ladha, maneno mazuri, maneno ya kuvuta mapenzi baina yao, na mwingine vile vile apewe maneno yale yale. Isiwe mmoja anapewa maneno mazuri na mwingine yeye anasukumiwa tu maneno yote tu yale. Ama hapo penye uwezo wa binadamu ndipo atapolaumiwa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafuatisha maneno baada ya kusema walan tastati'u baina an-nisa'i walau harastum, alisema fala tamilu kullal maili, basi msije mkaelekea upande mmoja kila aina ya mwelekeo. Zamu ziko upande mmoja tu, kwengine hakuna zamu. Pako pahala kafikisha mwanamke hajijui kama ataulizwa kujibu swala, we una mume, hajui ajibu nini, maana haelewi haki yoyote ya mwanamume mpaka zamu ile ya mumewe kulala kwake imeondolewa, hajui sababu ni kitu gani. Yeye imekuwa yupo tu anahesabiwa mke wa watu, lakini hana haki hata moja anayoipata. Ama hapo Mwenyezi Mungu ndipo atapomtia mbaroni mja wake kwamba jambo limo ndani ya uwezo wake, halafu akulifanya. Fala tamilu, basi msielekee kullal maili, katika kila aina ya mwelekeo. Fatadharuha, mkamwacha mwingine, kalmuallaka, kama kitu chenye kuning'inizwa, kama nanga ya saa ya ukutani, mara imekwenda upande wa kulia, mara kushoto, haijulikani hasa upande upi ni upande wake, imo tu katika kazi hii daima, usiku na mchana. Fatadharuha, mkamwacha mke mmoja, kalmuallaqati, kama kitu chenye kuning'inizwa, hakijijui kama yeye ni mke wa mtu au si mke wa mtu, hajui kabisa. Maneno haya fala tamilu kulla almaili, basi msielekee kila aina ya mwelekeo. Maneno haya idha miltum ila wahidatin, mtakapomili kwa mmoja, fala tubalighu fil maili, msifikirie mbali mno kwenye kuelekea kwenyewe. Ikitokezea kumpenda mmoja zaidi ya mwingine, usioneshe waziwazi wala usielekee moja kwa moja katika mambo ambayo ni haki za wote. Ama ile mapenzi kupenda kwenye moyo wako uingiliwi, lakini usielekee upande mmoja moja kwa moja. Wakila, na ikasema vile vile maana yake huwa alfi'lu alladhi, hii fala tamilu kulla almaili ni kitendo ambacho yuqsadu biha atafdhil, kinakusudiwa kitendo hicho ni kufadhilisha, yaani kuweka ubora kwamba mmoja ni bora zaidi kwa mwingine. Hilo silifanye hilo. Wa huwa yaqdiru alla yafaluhu, na yeye ikawa anaweza asikifanye kitendo kile na akakifanya, kimo ndani ya uwezo wake. Fala tamilu kulla almaili Fatadharuha kalmuallaka, na ukamwacha mmoja kama ni kitu chenye kuning'inizwa. Ai fatatrukuha kalmuallaqati, ukamwacha mke mmoja kama ni kitu chenye kuning'inizwa. La hiya mutazawija, hajulikani kama yeye ameolewa, wala mutallaka, wala hajulikani kama kishapata talaka. Maanake kwa hivyo alivyo, unaweza ukasema kwamba hana mume, hapewi chakula, hapewi nguo, na anaweza akahesabu miaka kwa mumeo hajapita pale, au miezi, anaweza hajui siku gani mumeo kapita pale. Huyo hajijui kama yeye kishapewa talaka au ni mke wa mtu bado. Kisha Mwenyezi Mungu mbele ya aya hii akasema, wa in tuslihu wa tattaqu, na iwapo mtapatengeneza mlipopaharibu, kama mliyafanya hayo bila ya kujua. Mathalan, wa in tuslihu, na kama mtapatanisha mambo yaliyotokezea mabaya mkatengeneza, watattaku, na sasa mkaanza kumcha Mwenyezi Mungu. Labda ulikuwa ufahamu mambo haya, wewe ulijiolea tu, hukuwa ukijua haki za mke na mume. Mtu amekwenda katika jambo la kuoa katika kukidhi matamanio yake tu kwenye moyo wake, hakuwa akijua lolote. Sasa baada ya kukaa kitako darasani, labda akaja akashtuka kwamba ala, kumbe Qur'ani imesema hivi. Basi Mwenyezi Mungu anasema wa in tuslihu, na iwapo mtapatengeneza pale ambapo mmepaharibu, watattaku, na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mrehemevu na msamehevu, ataparehemu na atapasamehe pale ambapo paliharibiwa zamani. Wa in tuslihu wa tattaqu, ay aslahtum, kama mtapatengeneza mkatengeneza umurakum, mambo yenu mlioyaharibu, waqasamtum bid'ali, na mkaanza sasa kufanya zamu kwa uadilifu na chakula mkagawa kwa uadilifu, fima tamlikuna, katika yale ambayo mnayamiliki ya ndani ya uwezo wenu binadamu. Wattakaitumullaha watattaku, na mkamcha Mwenyezi Mungu, min jamii ahwali, katika hali zote, basi na Mwenyezi Mungu naye vile vile atakurehemuni na atakusameheni vile vile. Hii ni aya ya pili Imamu Nawawi aliyofungulia mlango huu, babul wasiyatu bin nisai. Na aya hii ya pili inapatikana katika sura hiyo hiyo An-Nisai, nambari ya aya ni 129. Sasa baada ya kupata aya mbili hizo, tunaingia moja kwa moja katika upande wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni hiyo, na sasa katika upande wa hadithi, hadithi ya mwanzo katika hadithi 8 za mlango huu, babul wasiyatu bin nisa, mlango wa wasia kwa wanawake. Hadithi ya mwanzo, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutokana na Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, istausu bin nisai khaira, enyi wanaume wa Kiislamu usianeni kwa viumbe hawa wanawake kuwafanyia mema. Hili jambo usianeni hasa wakati mnakutana katika mafundishano yenu ya kidini, muwe mkihusiana, hususan mkifika pahala maudhui ya jambo lilokukutanisheni pamoja pale ikawa ni ndoa. Panatakikana pahala pale watu wakiondoka pale wamefaidika na mambo ya ndoa, patolewe kilma, yani neno jema linalohusiana na shughuli hii ambayo watu imewakusanya pale kumshuhudia mwenzao anafunga ndoa. Basi pale pahala ni vyema kabisa kama itapatikana fursa ya mtu mmoja kutoa kilma kwa watu. Katika mambo ambayo yamepuuzwa na kudharauliwa ni mambo haya ya sheria za mke na mume. Imedharauliwa sana hizi, si wengi wanaozijua, kiasi cha kudharauliwa kwake mpaka pale watu wamekutana katika shughuli hii, hakuna hata aya moja ya Qur'ani inayofasiriwa. Kwa hivyo watu wakiondoka pale wanaondoka kama walivyoingia, wahum kad dakhalu bilkufri hum kad kharaju bihi. Walipoingia katika majlisi ile waliingia na ukafiri wao na wakatoka vile na ukafiri wao, hawajui lolote la Mwenyezi Mungu, na wanaishi watakavyo wao wenyewe majumbani, wanaambizana watakavyo wenyewe majumbani.
Apatikane mwanamume anamwambia mkewe, mimi wewe nakuona sawa sawa na mbwa. Mbwa. Kisha mtamkie maneno hayo, halafu anataka usiku ukiingia ende akapum.